Jina naitwa Ashanti, kwa jina la kuzaliwa naitwa Neema Mwinuka. Nimecheza movie ya Uncle Kibwacho ya kundi la Ludewa Movie.
Katika movie yako ulioifanya, mapokeo gani uliyoona kwa mashabiki zako?
Nimepokea vizuri,
Je, kwa kazi yako imepokewaje?
nimepokea vizuri sana kwa shangwe tena.
Unafikiria kazi yako hadi kwa sasa itakuwa imefika wapi?
Imefika ni pakubwa sana,
Pakubwa kwa maana ipi? Maana huwa pakubwa inakuwa tofauti katika kazi mbalimbali unazozifanya.
yaani kwa mtazamo niliouona najua ninakoelekea ni vizuri zaidi.
Wewe kama msanii ambaye unakuja au ulishakuwa, je, una kazi ngapi toka umeanza kufanya?
Ni moja,
Ambayo ndio hiyo Uncle Kibwacho peke yake.
ndio
Je, umejiandaje kwa kazi inayofuata?
nimejiandaa vizuri,
Je, umechukuliwa na msanii mkubwa inakuwaje? Unaenda au kwa bei au kwa gharama au?
naenda be amna vyovyote vile nachukuliwa, naenda.
Wewe kama msanii ambaye sasa kwa kufanya filamu moja tu ni uwezekano mkubwa sana kwenda mbali zaidi, amekuja underground katika kukuomba katika kazi yako, je, utamchaji hela?
Siwezi kumchaji kwa sasa hivi sababu najifunza, sababu nimecheza ni moja hivi. Ningekuwa nimecheza zaidi ya hapo ni lazima nimchaji.
Lakini kwa mimi ninavyojua mara zote msanii akishafika kiwango cha kufanya filamu ni msanii mmoja ambaye ameiva sana. Katika filamu hiyo wewe umecheza kipande gani?
Nimecheza kipande ambacho cha kuhojiwa kwamba mtoto amepotea, naulizwa kwamba mmenionea hapa mtoto, mimi ndio nilikuwa naulizwa, alafu na kuonyeshwa anko mwenyewe ni yupi ambaye mtoto nilikuwa naulizwa.
Katika movie wewe umecheza kama nani?
Mimi nimecheza kama aunt.
Je, unafikiria mashabiki zako watakupokea kwa mara nyingine tena katika movie ijayo?
Wakitaka
Kupata unaweza kupata kwa namba gani?
07 68 82 57 15.
Je, katika filamu zako mnazofanya ulizozifanya, ushakutana changamoto kama zipi?
Ndio nimekutana nazo, kama kukwazana na mtu, kujibishana vibaya,
Lakini hiyo unajua katika kazi ya sanaa ni kawaida. Je, huwa na majuaga mara zote katika kazi ya saizi kwa msanii kufanya filamu na mtu lazima awe na mtu na mahusiano. Je, hiyo kwako ndio unachukulieje?
naichukulia poa.
Kwa hiyo uko tayari kama msanii akikutaka msanii mkubwa, uko tayari akisema bwana muda ndio huo?
Hapana,
Haya, tupende kushukuru kwa kufikia katika studio zetu za HTV, maana hii bumper to bumper popote tunapokuta msanii ni halali yetu. Maana nimekutana na kiongozi wenu katika kikundi chenu na nikaambiwa kuna filamu mpya inakuja. Mmejipangaje na mazoezi sasa?
nimejipanga vizuri.
Vipi, mazoezi yameshaanza au bado? Maana nategemea siku moja katika hiyo tu nije natembea mkifanya mazoezi ili niweke live katika mitandao yetu ili wajue kwa kweli tumejiandaa. Unawashauri nini kwa wale wasanii ambao wanapenda kuona katika kazi yako na wanapenda kipaji chako na wenyewe wanapenda kuwa kama wewe?
Na washauri wakaribia katika kundi letu,
Watu wapateje?
wanatupata tu kwenye namba za simu na mitandaoni.
Kundi lenu liko wapi?
Lipo Ludewa.
Tunashukuru kwa kampani yenu hadi kufika hapa katika studio zetu za HTV. Hii tutabonga na wasanii mmoja baada ya mwingine ili kuwapata zaidi wasanii wengi na ili kujua changamoto zao. Tuwatakie kazi njema katika kazi yenu ijayo.
Moyo wangu nilikupa, nikakuthamini mpaka kufa. Kumbe ni mauzauza, ulikuja kwangu ni kunitapeli, umenihatarisha mimi, sielewi la kufanya nini. Moyo wangu nilikupa, nikakuthamini mpaka kufa. Kumbe ni mauzauza, ulikuja kwangu ni kunitapeli, umenihatarisha mimi, sielewi la kufanya nini.